ربنا إنك أنت الوهاب.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Nikutakie funga njema, funga inayokubaliwa na ibada ambazo Allah subhanahu wa taala anazikubali. Karibu tena katika meza hii yetu. Kipindi kilicho hewani ni kile cha familia kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa rehema, mwezi wa maghfira na mwezi wa baraka. Kipindi hiki kinaangazia masala ya familia, na kama kawaida atakuwa pamoja nasi hapa baada muda mfupi shekhe wetu Sheikh Reihan Yasin ambaye tayari yupo ndani ya studio zetu hizi. Baada ya mapumziko madogo au mafupi atakuwa ni mwenye kuungana nasi na tuweze kufaidika naye. Jina langu ni Hassan Roki na kuomba uandamane nami hadi tamati mwa kipindi ili pamoja tuweze kufaidika na kile alichotuandalia shekhe siku ya leo. Usiende mbali. Karibu tena mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuahidi tutakuwa naye shekhe ambaye kama tunavyomuona amejaa jaa katika studio zetu hizi, shekhe wetu Sheikh Reihan Yasin, tayari kabisa kutupa faida ya kile alichotuandalia siku hii ya leo. Sheikh, salamun alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh katika studio zetu hizi.
Ahsantum.
Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi ni cha familia, na kwa mujibu wa hadithi za Mtume na Qur'ani tukufu.
Naam. Ahsantum.
Na tunaishi katika zama hizi ama siku za wafatu wa Bibi Khadija alayha salam, mke wa kwanza Mtume, ambaye nafikiria ni nembo na dalili hasa kwa wanandoa.
Khadija, naam. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sahih.
Yeye kama mwanamke wa Kiislamu alikuwa na huduma gani kwa mumewe, aliishi vipi na mumewe, na hii familia ya Mtume hasa tukiwaangalia ni Mtume na Bibi Khadija alayha salam walikuwa wanaishi vipi?
Ahsantum.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalus salati wa atammu taslimi ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na daima tutazidi kumwomba tukisema Allahumma ja'alna minal marhumin wala taj'alna minal mahrumin.
Wala taj'alna minal mahrumin.
Tukirudi katika swali ulilouliza, Kwa kuwa kipindi ni familia katika Qur'ani na Hadith, na tunapojaribu kuisoma historia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakuta mke wa kwanza ambaye aliishi naye alikuwa ni Bibi Khadija, ambaye ni mama wa Fatima Zahra salamullahi alaiha.
Naam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Khadija alayha salam,
Bibi Khadija ambaye ni katika mama bora katika wale mama wanne, wanawake wanne bora, ambapo tunajua ni Bi Asia na Maryam mke wa Firaun, na kuna Maryam na kuna Bibi Fatima Zahra na Bibi Khadija.
wanawake wanne bora, Bi Asia aliyekuwa mke wa Firauni na Maryam, kuna Bi Fatima Zahra na kuna Bi Khadija alayha salam.
Hawa ni mama wanne wa bora ambaye miongoni mwao ni Bi Khadija. Bi Khadija, moja katika mambo ambayo alisifika nayo ni kwamba alikuwa ni mtiifu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia Mtume alimpenda sana Bi Khadija. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku moja Mama Aisha alitaka kuelezea siku Mtume ameinama akiwa anamfikiria Bibi Khadija.
Bi Khadija,
Bibi Aisha akamwambia, Bibi Khadija alikuwa ni mzee, nakuwaje unamfikiria mzee na kipindi mimi kijana nipo?
nafikiria mzee
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamueleza Bibi Aisha akamwambia, wewe huwezi kujifananisha na Bibi Khadija hata siku moja, na hakuwa na mfano wake.
Bibi Khadija hakuwa na mfano wake.
Ni kweli wewe Mama Aisha ni mke wa Mtume, una nafasi yako, lakini bado Bibi Khadija siwezi kumsahau.
Una nafasi yako.
Na kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea hayo. Moja, Bibi Khadija kama tunavyojua alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri, anafahamika, na kuna wengi kwa sababu ya nafasi yake ya kijamii walitaka wamuoe, lakini hakuweza kukubali, isipokuwa alimkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ndio, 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 sallallahu alaihi wa
Tunapoangalia Bibi Khadija mpaka anafariki, amefariki akiwa ni maskini, bali riwaya zinasema alikuwa hana hata mkeka wa kuweza kukalia.
alihi.
Mama ambaye alikuwa ni tajiri, lakini mpaka anafariki anafikia hatua kwamba hata hana mkeka wa kukalia, hata jamvi la kukalia hana uwezo wa kununua.
Aliyekuwa tajiri, lakini anafikia kufariki kwake hana hata mkeka wa kukalia.
Sasa inawezekana mtu akasema labda pengine ni Mwenyezi Mungu labda au pesa zilimuishia, lakini ukweli ni kwamba hapana, pesa zake zote alizimaliza kwa ajili ya kutetea na kuihami dini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio. Yaani si ajabu mtu kuwa mtajiri na kufilisika, lakini sasa huyu hajafilisika katika njia hizi za nani,
Ahsantum, si ajabu, lakini huyu hajafilisika. Bibi Khadija pesa zake zote zilimalizika. Kwanza Waislamu walipofanyiwa, walivyowekewa vikwazo na mushirikini, pesa zilizotumika katika vikwazo vile zilikuwa ni pesa za Bibi Khadija.
vikwazo. Ndio, ndio,
Kwa hivyo pesa zote za Bibi Khadija zimetumika katika kuutetea Uislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Uislamu umesimama kwa vitu viwili, bisaifi Ali wa mali Khadija, kwamba umesimama kwa upanga wa Ali na mali za Bibi Khadija, ambapo Mtume anataka kuonesha mchango wa watu hawa wawili katika Uislamu. Kwa hivyo Bibi Khadija mchango wake mkubwa ulikuwa ni kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inasimama kwa kuzitumia pesa zake, ambapo hapa ni darsa kwa kila mwenye familia, kwa kila mama ambaye alhamdulillah Mwenyezi Mungu kamruzuku chochote, uwezo wake siwe ni sababu ya kumdharau mwenzio na kumwona mwenzio hafai, bal uwezo wake unaweza ikawa ni sehemu ya kumsaidia mume wake ili kuweza kuendeleza familia na kufanya mambo mengine ambayo yanahitajika katika maisha.
ndio.
Bibi Khadija hakusita kutoa kila alichonacho kwa ajili ya Uislamu, kumsaidia Mtume katika kila sehemu ambapo Mtume alipohitaji msaada. Huyu ndio Bibi Khadija, na haya ndio maisha ambayo waliofanya nini, walioyaishi, ambayo ilipelekea Mtume aendelee kumkumbuka Bibi Khadija mpaka baada ya kifo chake.
Ajabu sana mwanamke, tukizingatia hasa zama hizi zetu ambazo tuna fikra za kifeministi, kwa mfano wanawake wanataka kutawala, wanataka kuwa huru kwa maana zao wanazozieleza wao wenyewe, wakijaribu kupingana na dini ambayo ina, kwa mfano Uislamu labda unamkandamiza mwanamke, kwamba kwa madai yao mwanamke huyu anasema changu ni changu, chako ni chetu.
Ahsantum, ahsantum. Naam. Kwa madai yao wanadai hivi. Nchetu, naam. Yaani kwamba wewe mwana la
Lakini Bibi Khadija amechukua mali yake, amemwambia Mtume, shika, fanyia kazi,
fanyia kazi, naam, ahsantum. Kila kinachohitajika popote pale pesa itakapohitajika, Mtume alikuwa hapati shida, hapati wasiwasi, sababu Bibi Khadija tayari alikuwa amekiweka kwa ajili ya Uislamu.
ni chake, ni chake, ni haki yake, lakini angalia ni moyo gani huo alio.
Ni haki yake, naam, lakini na ndio maana akafikia katika makamu kama hizi, akawa ni katika wale wanawake ambao ni bora, kwa sababu hakujali mali zake, bali alichokijali zaidi ni kumhami Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Bibi Khadija ndio maana baada ya kuwa amefariki Mtume alitangaza amul huzun, kwamba ni mwaka wa huzuni. Na hapa ni kwa wale ambao Pengine wanawakataza watu kwamba wakifiwa wasihuzuniki. Mtume pia naye pia tunakuta alihuzunika sawa sawa alipofiwa na Bi Khadija, alipofiwa na mwanaye Ibrahim, pia Mtume tunakuta kwamba alihuzunika.
Usihuzunike. Amehuzunika. Alihuzunika.
Kwa hivyo mpaka akatangaza kuwa ni mwaka wa huzuni, ambapo kwa sasa hivi tunaita kwamba wanatangaza siku tatu za nini, za maombolezo.
Za maombolezo.
Kwa hivyo Mtume alitangaza mwaka, sio siku tatu, mwaka wa maombolezo, kwamba ni mwaka wa kuhuzunika kwa kuondokewa na mama mtukufu kama huyu ambaye aliyetoa kila alichonacho kwa ajili ya Uislamu. Yani hakusita kiasi kwamba mtu ambaye ni tajiri anakosa hata cha kukalia, hata cha kulalia, hata chakula na kikosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajaribu kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasimama.
Hapa mtume ndiye muhimu zaidi, na ujumbe ulikuja nao ni muhimu zaidi, si mimi.
Kwake Mtume ndio aliokuja nao, Mtume ndio muhimu zaidi, na wala si yeye. Yeye akilala njaa haina shida, lakini dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweze kusonga mbele.
Na Mwenyezi Mungu analipa nini fi mukabil?
Angalia na Mwenyezi Mungu sasa, angalia mama huyu Mwenyezi Mungu atamlipa nini na ni thawabu gani ambazo alizonazo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tukakuta kwamba katika wale mama bora ni nani? Ni Bibi Khadija, Asiya binti mke wa Firaun, lakini pia tunakutana kwamba Maryam mama wa Isa, lakini pia tunakuta Bibi Khadija ambaye kwa sababu ya kila alichokitoa na kwa sababu ya kila mali alizokuwa nazo kuzitoa kwa ajili ya kuuhami Uislamu, akafikia makamu kama hizi, akafikia nafasi kama hii katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu akaweza kumuinua katika Uislamu. Kwa hivyo kwa akina mama wote ni kuhakikisha kwamba tunajifunza kwa mama kama hawa, kwa wanawake kama hawa katika Uislamu, ili waweze kuwa ni mfano na ni kiigizo chema katika maisha yetu ya ndoa. Hawa akina mama Fatma, Bibi Khadija hakusita hata siku moja kuweza kusimama pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bibi Khadija kipindi cha vikwazo katika Shi'b bin Abi Talib, Uislamu ulipowekewa vikwazo, Bibi Khadija alikuwa na uwezo wa kuondoka na kwenda kuishi, kwa sababu alikuwa ni mama ambaye anafahamika katika jamii, ni mama ambaye alikuwa na nafasi kubwa katika jamii kipindi kile. Lakini pamoja na hivyo aliacha kila kitu, lakini kwa ajili ya kwenda kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kwa ajili ya kuuhami Uislamu. Kwa hivyo akaacha kila nafasi yake, kila utukufu wake, kila kitu ambacho alichokuwa nacho kijamii, lakini kwa lengo la kuutetea Uislamu. Kwa hivyo wakina mama pia tusisahau kujifunza kwa Bibi Khadija, kwa kuyasoma maisha ya Bibi Khadija ili tuweze kuyafanya maisha yale ni sehemu ya mafunzo ya maisha yetu ya ndoa. Tusiwasumbue waume zetu eti kwa sababu hawana kitu. Bibi Khadija alikubali kuolewa na Mtume, alikuwa ni tajiri na Mtume hakuwa na chochote, lakini kwa sababu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ndio ile nukta ambayo tuliiashiria, ambayo ilikuwa dini ya Mtume Muhammad, maadili ya Mtume Muhammad, kama ambavyo Mtume kabla ya kutumwa alikuwa anafahamika kuwa ni sadiqun amin, kwamba alikuwa ni kabla hata ya utume alikuwa anafahamika kuwa ni mkweli, lakini pia ni mwaminifu.
Sadiqun. Kabla hata ya utume
Alikuwa si mtu ambaye ni muongo, alikuwa si mtu ambaye ni mwenye kukhalifu pale ambapo anapokuwa ameongea kitu. Kwa sababu ya sifa alizokuwa nazo Mtume, Bibi Khadija akakubali bila kujali kwamba ana nini, bila kuangalia ni mtu wa aina gani, bila kuangalia kwamba ana chochote ambacho anaweza akampatia au hana, lakini pamoja na utajiri wake akakubali kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali katika riwaya zingine zinasema kwamba katika riwaya zingine zinaongea kwamba hata mahari Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Bibi Khadija ndio alimpatia ili aweze kwenda kutoa mahari, aweze kupata uwezo wa kwenda kulipa nini mahari za kumlipia Bibi Khadija.
kwenda kutoa kwao.
Kwa hivyo hii angalia ni kiasi gani kwamba alichokiangalia zaidi kwa Mtume ilikuwa ni dini na wala si dunia.
Unapochagua mchumba, usichague mtu wa kukuoa wewe dadangu ambaye
Unapochagua mchumba lazima, ahsantum, usiangalie uwezo wake na wala usiangalie mali zake. Unachotakiwa kuangalia ni ile dini aliyokuwepo nayo. Na tunakuta kwamba mpaka leo tunamtaja Bibi Khadija ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu alichokiangalia si pesa ya Mtume, bali aliangalia dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ndio ilipelekea Mtume mpaka Khadija alipofariki akawa hawezi kumsahau katika maisha yake, na akatangaza rasmi kwamba Uislamu kama si pesa za Khadija, kama si mali za Khadija na upanga wa Ali, Uislamu usingeweza kusimama na wala tusingefika kokote.
si pesa za Khadija, panga wa Imam Ali, usingesimama.
Kwa maana Mtume alihitaji jeshi, lakini pia Mtume alihitaji pesa. Yaani kwa maana kwamba uchumi katika dini, uchumi katika tablighi, uchumi katika mambo yote ni muhimu na unahitajika. Na uchumi uliotumika mwanzo wa Uislamu ulikuwa ni uchumi wa Bibi Khadija na wala si uchumi wa mwingine yeyote. Naam, Abu Talib alikuwa na himaya kwa Mtume, lakini swala la uchumi lilikuwa linategemea Bibi Khadija salamullahi alaiha.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba aweze kumridhia huko aliko, na awe ni katika wale wanawake ambao watakaokuwa wa kwanza kuingia peponi.
Naam. Peponi, naam.
Tukirudi katika mada yetu ambapo pia haiko mbali na nukta hizi ambazo tumeziashiria. Katika kipindi kilichopita tulikomea katika nukta ya kumuoa binti ambaye ni bikra lakini ar-rashida, ambapo tulisema kwamba binti huyu kuna nadharia tatu.
Ambaye Bikra Arrashida
Nadharia ya kwanza, yeye mwenyewe ndio mwenye maamuzi. Nadharia ya pili, maamuzi ni ya wali.
ya wali
Nadharia ya tatu kwamba maamuzi ni mushtaraka, wanashirikiana kati ya yeye na baba, na tulitoa ufafanuzi kwa undani zaidi.
msharafu
Kwa kumalizia hapa, tunamalizia na yule ambaye ni thayyib, mwanamke ambaye ameshaolewa, labda pengine ima kafiwa au kaachika.
nashaolewa
Huyu anaitwa ni thayyib. Taban, kwa mujibu wa nadharia ambazo tulizozitaja kuhusiana na bikra. Kuna nadharia zingine, nadharia tumezitaja zilikuwa nadharia tatu katika upande wa thayyib, katika upande wa bikra, ambapo wanasema kwamba thayyib ni yule ambaye ameolewa. Sasa kuna wengine wanasema kwamba hapana, thayyib ni kwa taban kwa ndoa halali. Wengine wanasema kwamba thayyib hapana, ni yule ambaye kaguswa na mwanamume sawa sawa, iwe kwa ndoa ya halali au isiwe kwa ndoa ya halali. Sasa mwanamke wa namna hii, kama tutachukulia nadharia namba mbili, yani hata yule ambaye ameguswa kwa zina wal iyadhu billah, huyu pia anaingia katika mlango wa thayyib kwa mujibu wa nadharia hii. Swali linakuja kwamba mtu wa namna hii naye pia anapotaka kuolewa, naye anahitaji idhni kwa wazazi wake au hahitaji idhni kwa wazazi wake? Sawa sawa kwa nadharia ya kwanza, yani yule aliyeolewa akafiwa au akaachika, au kwa nadharia namba mbili, yani hata yule ambaye aliyeondokewa bikra yake kwa zina wal iyadhu billah, kwa mujibu wa nadharia pia naye pia anakuwa ni thayyib. Thayyib. Swali linakuwa kwamba je, na yeye anahitaji idhni au hahitaji idhni? Kwa mujibu wa nadharia namba mbili, hahitaji idhni kwa wazazi wake, kwa sababu yeye anaingia katika mlango wa thayyib.
wazazi wake. Tayeb,
Kwa hivyo yeye maamuzi yake yanakuwa ni kwake yeye mwenyewe. Naam, kama tulivyoashiria zaidi na zaidi katika kipindi kilichopita kwamba kuwashirikisha wazazi au kumweleza mzazi na kumfahamisha mzazi, nayo pia hilo lisisahaulike, na ndio maana ikawekwa kama ni mlango wa istihbab.
ndio, ndio,
Akiwa kama mzazi si vibaya naye pia akashirikishwa katika nukta hiyo. Kwa hivyo hii ilikuwa ni katika nukta hii ambayo tulikuwa tumeiachia katika masala tuliyoizungumzia ya wiki iliyopita au ya kipindi kilichopita, ili kuweza kuingia katika mada mpya ya kipindi hichi.
ndio kilichopita. Naam. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutakwenda katika mapumziko. Mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada ya muda mfupi. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu awamu ni ya pili ya kipindi hiki Familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Jina langu ni Hassan Roki na shekhe ni Sheikh Reihan Yasin, ambaye shekhe tuko katika kuelezea idhini za ndoa kwa hawa mabinti ambao tumewataja katika mafungu hayo tuliyoyataja.
Naam. Ahsantum.
Naam.
Nadhani nukta ya mwisho ndio hii ya binti ambaye ni thayyib, binti ambaye ima kaolewa kaachika au kaolewa kafiwa, ambayo tumesema kwamba yeye hahitaji idhni ya wazazi, anaweza yeye ndio mwenye maamuzi katika swala la ndoa. Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumemaliza katika swala la nani mwenye maamuzi katika kuchagua mchumba.
Maamuzi katika kuchagua mchumba.
Tunarudi sasa ni wakina nani ambao tunaruhusiwa kuwaoa na wakina nani ambao haturuhusiwi kuwaoa.
Turuhusi kuoa.
Taban, kwa kutaja ambao wasioruhusiwa kuwaoa, nadhani tutakuwa tumejua ni wakina nani ambao tunaruhusiwa kuwaoa. Kwa hivyo hapa tutataja kwa mujibu wa aya ya Qur'an, tutawataja wale wanawake ambao haturuhusiwi kisheria kuwaoa.
Kuoa.
Katika Surat An-Nisa aya ya 23, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza akisema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim, hurrimat alaykum ummahatukum.
Moja.
Hiyo ni namba moja. Mbili, wa banatukum. Tatu, akhawatukum. Nne, wa ammatukum. Tano, wa khalatukum. Sita, wa banatul akh. Saba, wa banatul ukht. Hawa ni wanawake wa aina saba ambao haturuhusiwi kuwaoa kisheria.
Saba. Ruhusiwi.
Taban, tutaendelea na hapa nitaanza nukta ya, kwa sababu kama tunavyojua wanawake ambao tusioruhusiwa kuwaoa tunawagawa katika sehemu mbili.
Ndio. Naam.
Kuna ambao haturuhusiwi kuwaoa kwa sababu ya nasabu, na kuna uhusiano ukoo, na kuna ambao haturuhusiwi kuwaoa namba mbili kwa sababu fulani ambao tutakuja kutaja katika sehemu namba mbili, ambao haturuhusiwi kuwaoa kwa sababu nao pia wapo aina tofauti tofauti.
Ya nasab, uhusiano, ukoo, wapo aina zake.
Yaani kwa mfano aya pia katika mwendelezo nasema wa ummahatukum allati arda'nakum, ambayo inakuwa nini?
Ardha'nakum ni kwa sababu ya kunyonya, hamwezi mkaoa.
Bisabab, kwa sababu ya kunyonya hamwezi kuoa. Nadhani hii tutakuja pia kuitaja. Ama tukianza na hii kismu ya kwanza ambao ni almuharramati bin nasab, wale ambao haturuhusiwi kuoa kwa sababu ya ile nasaba na ile ukoo ambao tunashirikiana nao, ni hawa saba ambao tuliowataja. Moja, aya imemzungumzia ni mama.
Mama
Hurrimat alaikum ummahatukum, kwamba mmeharamishiwa mama zenu.
ummahatukum,
Mmeharamishiwa nini? Kuwaoa.
kuoa
Yani kwamba mtu haruhusiwi kumwoa mama yake.
mama yake
Katika istilahi ya kifikihi, wanapomzungumzia mama, si mama tu huyu ambaye aliyekuzaa.
aliyekuzaa,
Neno ummahatukum lina maana pana, lina maana mama huyu aliyekuzaa, lakini pia inakusanya pia hata bibi.
ndio
Kwa hiyo sio mama tu, yani neno istilahi mama, mama yake mama na mama yake baba inaingia katika istilahi ya nini?
mama yake mama.
Ya mama.
Ndio.
Kwa hivyo wanakwenda kwamba mama wa in, upande wa mama sawa sawa, bibi, bibi ya mama, hivyo inakwenda, yani wanasema wa in alau, kwenda mpaka huko mwisho, mtu huruhusiwi kufanya nini? Kuoa. Lakini pia mama upande wa baba pia, ambaye mimi ni bibi yangu, lakini pia bibi yake na baba yangu, na usuru huyo kwenda huko pia katika ahsantum, katika islahi ya Qur'ani wanaitwa nini?
Na msururu huo hivyo mpaka tufike mama Hawa.
Ni ummahatukum. Wote hao wanaingia katika nini? Wale ambao mnakwenda katika nasaba yenu. Kama tunavyojua kwa Adam kuna ashjari mukhtalifa, kuna nasabu mukhtalifa.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa ile nasabu ambayo inarudi kwako mpaka kufika kule, basi hiyo huruhusiwi kuioa. Hiyo ilikuwa ni namba moja katika upande wa mama. Namba mbili akasema wabanatukum, mabinti zenu, mabanati wenu. Nayo hii pia tunaposema kwamba binti yako katika lugha au katika islahi hii, binti anayekusudiwa ni binti uliyemzaa, lakini pia inaendelea mjukuu wako pia, yani binti aliyekuzaa na binti ya binti yako. Yani kuna binti uliyemzaa, binti ya binti yako ambaye kwako ni mjukuu, lakini pia anakwenda binti ya mjukuu, naye pia wanakwenda chini.
Mjukuu. Yaani wanakwenda chini hao, tunavyokwenda hivyo.
Wote hawa wanaitwa kuwa ni wanaingia katika islahi ya banatukum. Kwa hivyo sasa kisheria huruhusiwi kuwaoa. Hii ilikuwa ni namba mbili, ambao ni katika wale watu ambao kisheria haturuhusiwi kuwaoa. Nukta au namba tatu ambao haturuhusiwi kuwaoa, al-ukht, ambayo tunaita dada.
Dada
Kwa hiyo tumesema mama, binti, dada.
Binti na dada sasa.
Lakini pia hii islahi nayo pia haishii kwa nani? Kwa dada.
Kwa dada wa tumbo moja.
Kwa dada nadhani tutakuja kuipanua zaidi.
Ndio.
Tunakusudia dada tu wa tumbo moja au ni dada ambaye mnachangia pia baba, hata kama itakuwa ni tumbo tofauti.
Ndio. Pia baba ni tofauti, ndio.
Anasema kwamba dada ni yule dada kwa mama, anaweza akawa ni dada yako kwa mama, au anaweza akawa ni dada yako kwa baba tu, au anaweza akawa ni dada yako kwa baba na mama.
Ndio. Ndio. Na mama.
Wote hawa ni nini? Ni haramu kwako. Yaani dada yako kwa baba tu peke yake ni haramu kumuoa.
Ndio.
Dada yako kwa mama tu peke yake pia ni haramu, lakini baba tofauti.
Dada yako kwa mama tu. Yaani mama yenu ni mmoja lakini baba zenu tofauti.
Ahsantum.
Ama baba yenu mmoja mama zenu tofauti.
Lakini mama tofauti. Wote hao wazazi wenu ni hawa, mnashirikiana kwa mzazi mmoja.
Lakini wakati mwingine wazazi wenu ni hawa. Ndio.
Wote hawa ni nini? Hata kama baba watakuwa ni tofauti. Wote hawa ni nini? Ni haramu. Kwa hiyo wanaingia katika nini? Katika ukhti. Lakini hapa kuna masala ambayo inabidi tuifafanue.
Naam.
Tunaposema kwamba dada imma wa mama mmoja au baba tofauti, au baba mmoja au mama tofauti, kuna dada ambaye inabidi tumwashirie.
Ndio.
Kwa mfano, kuna wakati mzee anaweza akaoa mwanamke, lakini yule mwanamke aliyemuoa akawa na mtoto kwa baba mwingine.
Mwingine. Yaani ameoa mwanamke ambaye tayari ana mtoto.
Ana mtoto, ahsante, lakini yule mtoto ni wa baba mwingine, si wa kwake.
Mwingine. Si wa kwake.
Swali linakuja kwamba naye pia ni dada kwa istilahi hii, yani kwa maana kwamba siruhusiwi kumuoa.
Ni dada.
Nadhani hii kwa sababu ukiangalia yule mtoto ambaye amekuja kaolewa, tayari wewe hujashirikiana naye nani? Mama.
Mama.
Lakini nukta namba mbili, hujashirikiana naye nani?
Baba.
Baba. Lakini mama yake ni mama yako kwa sababu ni mke wa nani?
Ni mke wa baba yako.
Wa baba yako. Kwa hivyo yule atakuwa ni dada yako pia, lakini si dada yako kwa istilahi hii. Ni dada yako kwa sababu ni mke wa ni mtoto wa mke wa baba yako.
Ni mtoto wa mke wa baba yako.
Lakini kisheria dada wa namna hii unaruhusiwa kumwoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujashirikiana
Katika nasabu.
naye si baba wala sio mama.
Si mama.
Ndiyo baba yako yule, mama yule binti kaolewa na baba yako, lakini wewe bado hujashirikiana naye nini?
Ndio.
Baba. Nukta ya msingi ni kwamba ima ushirikiane naye baba au ushirikiane naye mama.
Mama.
Na huyu binti hujashirikiana naye si baba wala sio mama.
Si baba, si mama. Baba yake ni mwingine.
Kwa hivyo baba yake ni mwingine, ahsantum.
Mama yake ni mwingine.
Isipokuwa tu kwamba mama yake kaolewa na nani?
Ameolewa na baba yako.
Na baba yako. Isipokuwa sasa mtoto atakayezaliwa na huyu mama ndiyo ambaye hataruhusiwa kumwoa yule binti kwa sababu ameshirikiana naye mama, lakini hajashirikiana naye nani?
Kwa sababu na wewe huwezi ukamwoa huyu binti kwa sababu ameshikia kwa baba.
Na wewe huwezi kumwoa huyu binti kwa sababu umeshirikiana naye baba.
Naam.
Kwa hivyo hii masala ndio ilitakiwa iwe wazi tunapozungumzia nani?
Ahsan, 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 ahsan.
Dada. Nukta namba 4. Kwa hivyo hii ilikuwa ni katika upande wa dada. Kwa hivyo tunapoenda kwa dada, yule dada ambaye unayeshirikiana naye ima baba au mama, lakini pia kwenda, yani kuna watoto wa nani pia? Wa dada.
Wa dada.
Banatu nani? Banatul ukhti, ambao watakuja kama aya ilivyotaja.
Banatul ukht.
Banatul ukhti nao pia huruhusiwi kufanya nini?
Kuoa.
Kuwaoa. Kwa hivyo hii ilikuwa ni nukta au ilikuwa ni mtu wa tatu ambaye haturuhusiwi kumwoa kisheria. Tabani hii masala ambayo tumeiashiria inawezekana kwa baadhi yakawa yanachanganya. Yani nukta hii, yani kwa mfano mimi baba ameoa mwanamke, lakini yule mwanamke ana mtoto kwa baba mwingine.
Ndio.
Kama atakuwa ni kijana anaruhusiwa kuoa kwa hii kwa sababu hajachangia naye ukoo.
Hajachangia kokote, ndio.
Lakini pia kama atakuwa ni binti, hawa watoto wa huyu baba wanaruhusiwa kumuoa yule binti kwa sababu hawajashirikiana naye ukoo.
Ndio. Ndio.
Na hili labda pengine penda niliache wazi ili lisije likachanganya, kwa sababu inawezekana kwa baadhi ya watu wakaona kwamba ni ndugu yangu kwa sababu ni mtoto wa mama wa mke wa baba yangu, mama ambaye ni mtoto wa mke wa baba yangu.
Ndio, ndio. Ni ndugu yangu, ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwa kuwa ni mtoto wa mke wa baba yangu na yule ni mama yangu, kwa hivyo na yule atakuwa ni dada yangu.
Ni dada yangu, mama yake amenizalia ndugu zangu, sasa inakuwaje tena?
Asante, amenizalia ndugu zangu, sasa inakuwaje? Lakini la, sheria inasema kwamba bado si nasaba yako, kwa hivyo unaruhusiwa kwa sababu ni mtoto wa baba mwingine.
Ndio sheria bado hakuna nasaba. Naam. Mwingine
Naam, nukta ya nne au mtu wa nne ambaye mtu haruhusiwi kumwoa ni shangazi. Na tunapozungumzia ambaye ni dada yake baba, kwa istilahi za kawaida, dada ya baba mimi siruhusiwi kumwoa, ambaye tunamuita shangazi.
ambaye ni dada yake baba kwa istilahi za kawaida. Naam. Shangazi.
Lakini hii istilahi ya dada ya baba haiishii tu kwa baba, lakini pia inakwenda kwa dada pia ya nani?
Ndio.
Dada yake babu, naye pia katika istilahi ya kifiqhi anafahamika kwa jina la nani?
Ndio.
La shangazi.
Shangazi. Naam.
Na haiishii tu kwa babu, lakini pia shangazi yake baba yake babu naye pia ni nani?
Shangazi yake babu. Ndio.
Ni shangazi. Inakwenda hivyo. Kwa hivyo Baba, babu kwenda, lakini pia wale shangazi zao mpaka huko nao pia wanaingia katika istilahi ya al-amma.
Shangazi zao mpaka mwisho. Yaani angekuwa Nabii Adam ana shangazi, pia shangazi yake ingekuwa ni haramu kwetu.
Ahsantu, ahsantu, ingeingia katika ile al-amma.
Naam, naam.
Lakini kwetu kwa upande wa nasaba yetu, kwa ule msururu ambao unakwenda kwa nasaba ya kwetu sisi, inakuwa ni nini? Inakuwa ni haramu na inaingia katika istilahi ya nani? Istilahi ambayo tunaita al-amma. Qur'an inasema wa ammatukum, na wale shangazi zenu ambao hawaishii, wa ammatukum ambao ni shangazi zenu ambao hawaishii kwa baba tu, yani kwa dada ya baba, bali wanaendelea mpaka kwa babu pia, wanakuwa ni haramu kuwaoa.
Shangazi zenu wa ammatukum.
Mtu namba 5 alikuwa ni al-khala.
Alkhala.
Khala ni mama mdogo, dada yake mama.
Dada yake mama.
Ahsantum. Dada yake mama pia naye pia katika Qur'ani aya imesema wa khalatukum, wale mama zenu wadogo ambaye ni dada yake mama. Taban ili isije kuwa ishtibabu, tunaposema mama mdogo hatukusudii mama mdogo yani aliyeolewa na baba.
Ndio, ndio. Aliolewa na baba, ndio. Ndio.
Hapa katika istilahi hii wanakusudia mama mdogo yani dada yake na mama, dada yake na mama
Ambao khala nafikiri wametohoa Waswahili wanamuita halati.
halati. Ahsantum. Ambaye kwa baba sawa sawa ni dada yake na mama kwa mama tu, au awe ni dada yake na mama kwa baba tu, au kwa baba na mama.
Na mama.
Wote hao wanaingia katika nini? Katika hiyo istilahi ya khalati, na haturuhusiwi kuwaoa na ni haramu kuwaoa. Namba
Hawa hawana hukumu ya shangazi kwamba dada zake hapo kwenda juu hivyo mpaka mwisho. Kwa mfano umesema shangazi yake baba, shangazi yake yeye nayo inaenda hivyo hivyo.
inaenda ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo, naam, inaenda hivyo hivyo, inakwenda hivyo hivyo, kwenda kwa upande huo mpaka kufika kama ilivyokuwa kwa shangazi, vile vile kwa dada zake mama, vile vile inakwenda mpaka huko.
Asante. Mpaka kufika ndio. Mama hivyo hivyo inakwenda.
Ahsantu, ndio hivyo hivyo, mulahadha mzuri. Namba 6 inakuwa ni banatul akh, ni wale mabanati za ndugu kaka,
Wanakuita baba mdogo au baba mkubwa.
wanakuita baba mdogo, ambao tunaita am, sisi tunakuita ami katika istilahi ya nyumbani ni ami yake, ambapo watoto wangu wanaruhusiwa kuoa kwa kaka yangu au hawaruhusiwi.
Am. Ami, ami. Ami, ndio.
Nadhani ni masala nyingine tutakuja kuiashiria.
Masala nyingine.
Kwa hivyo wale watoto wa kaka yangu kwangu mimi siruhusiwi kuwaoa, ambao wanaitwa ni banatul al-akh. Sasa ndugu yako kama tulivyoashiria, sawa sawa ni ndugu yako kwa baba tu, au ni ndugu yako kwa mama tu, au kwa baba na mama. Wote hawa haturuhusiwi kuwaoa. Na nukta ya mwisho ambao ni watu tulisema ni watu saba. Mtu wa saba ilikuwa ni bintul ukht au banatil al-ukht, ambao ni wale mabanati wa dada yangu wanaokuita mjomba.
Bintul ukht. Wanaokuita mjomba.
Ahsantum. Wale mabanati zake wote nao pia siruhusiwi kuwaoa. Kwa hivyo hawa ndio walikuwa wakikusudiwa katika wale watu ambao ni haramu kwa nasabu, bisab nasab, kwa nasabu ndio hawa ambao watu saba haturuhusiwi kuwaoa, ambao aya imewataja ikisema hurrimat alaikum ummahatukum na kuendelea mpaka mwisho, mpaka mtu wa saba.
Naam, kwa nasab. Bin nasab. Alaikum, na kuendelea mpaka mtu wa saba.
Hawa ndio wale ambao haturuhusiwi kuwaoa kwa ufafanuzi huu ambao tulioutoa.
Asante sana Shekhe. Nafikiri tutakuja katika hiyo ya sabab baada katika kipindi kinachofuata, kwa sababu naambiwa kwamba muda umetupungia mkono.
Inshallah.
Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa hatuna ziada. Mimi ni Hassan Roki na mgeni wangu amekuwa ni Sheikh Raihan Yasin, kipindi kikiwa Familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Hadi wakati mwingine Allah akiruhusu, tunakuaga fi amanillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.